Yeyote aliye hapa kwa dakika ingalao sababu mbili zilizotuma Yesu azaliwe Bethlehemu, tena kwenye hori la ng'ombe. Amen. Badala ya hapo ni kujuze kwamba amani aliyoileta ipo kwa walioamini tisa hizi, hata pana vurugu, amani wako nayo moyoni. Abalili masibalengeze. Haleluya! Hata kama pana shida nyingi, lakini amani ipo moyoni ambayo Yesu aliletaga duniani. Bwana sifiwe. Hii unabii ya kuja kwa Yesu Kristo jana tuliiongea, tukasema kwamba palionekana hofu tatu ya kuja kwa Yesu duniani. Hofu ya kwanza ni kwa mwenye alibeba mimba. Ndipo tuliambia watu kwamba alibebaka mimba sababu alisikiaka neno ambalo malaika alimwambia. Tukasema mwanadamu aliyeamini Kristo lazima asikie neno vizuri, ndipo aache kuiba, aache usutwa, aache kila jambo libaya, abebe mimba ya Yesu na amzae. Sasa tukajua kwamba mimba ya Yesu ilipita sikioni ili kwamba mtu azae Yesu. Tukakuja tukasema hofu ya pili ilikuwa kwa yule aliyembeba, aliyekuwa akiitwa Yusufu bibi Bwana, ambaye alikuwa anampoza amufundisiri. Naye hofu ikaja, lakini ndoto zikaja. Mseme amina. Amen. Zikamwambia tulia, na akatulia, mambo yakawa salama. Hofu ya tatu ni hapa tumesoma. Abangere bali mu bungere batayijuru lihobe.